Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Kwanza kabisa nampongeza Mheshimiwa Waziri kwa hotuba nzuri, lakini pili naipongeza kamati kwa ushauri na mapendekezo yake mazuri. Naunga mkono hoja zote mbili. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwanza kwa kumteua mkuu mpya wa SUMA JKT. Sisi tuliokuwa kwenye kamati ya nishati na madini mwaka jana tumeona kazi nyingi sana alizozisimamia zimeenda vizuri, na na imani kwamba baada sasa ya kupewa rungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Mungu ambariki zaidi. Na ila pili, Mheshimiwa Spika, nilikuwa napenda kushauri kuhusiana na swala la mfumo. Mimi nitazungumzia sana kwenye JKT. Mfumo wa JKT, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mtazamo wangu mimi nikitazama JKT natazama kama uchumi mkubwa sana kwenye taifa letu. Lakini ukiangalia jinsi SUMA JKT inavyochagua vijana wa kwenda nini, JKT inavyochagua vijana wa kwenda kujiunga na JKT, inaweka vigezo vya elimu, Mheshimiwa Naibu Spika. Tena ina division, ina point. Na wanapoenda kule wanasoma wengine mpaka miaka 3 wakiwa na malengo haya haya kwamba nitaenda jeshini. Na kule jeshini wanajua wanavyochagua baadhi ya watu wachache wanaenda, hawa wengine wote wanarudi nyumbani. Sasa shida inakuwa moja, Mheshimiwa Naibu Spika, sisi wabunge humu wengi ikifika kipindi cha vijana wanahitajiwa SUMA JKT, wanahitajiwa JKT, karibia kila mbunge ana message za wazazi wanaomba watoto wao waingie kule. Lakini wakimaliza tena wakirudi nyumbani, shida inakuwa tena kwa mbunge yule yule, tusaidie kupata ajira. Sasa mimi ushauri wangu Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nilikuwa napenda kushauri kwamba kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana JKT, lakini wangeondoa masharti ya elimu, wakachukua vijana wote wenye uwezo, kwa sababu ninavyoitazama JKT ni kama sehemu ya kwenda kufundishwa maisha halisi ambayo tunaweza kuyafanya hata sisi ambao hatukupata elimu kubwa. Kama mtu anaenda kufundishwa useremala, anaenda kufundishwa kulima, anaenda kufundishwa kazi za kila siku. Mimi najiuliza kama wanapanda watu cheo kwa kusimamia ukuta, kusimamia kazi za ujenzi, inakuwaje mtu unafundishwa JKT unakaa miaka 3 unarudi tena kwenda kusubiri kuajiriwa 120,000? Tunawafundisha vitu gani kule? Yaani kama mngechukua watu wa darasa la 7 ambaye anajua mimi nikitoka huku na taaluma yangu ya ujenzi, nikitoka shuleni ni kwenda kuomba kibarua nilipo 20,000 kwa siku ambayo nitapata 360,000. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi nilikuwa nadhani tunatengeneza bomu kubwa sana, na ndio maana tunaanza kuona vijana wanaandamana, wanakiuka masharti ya kijeshi. Mimi niombe tu kwamba muone namna wenzetu wa JKT muondoe lile sharti la elimu, mchague vijana kwa uwezo na watu ambao watawaelewa, na nyie muonekane mnafundisha watu wanaporudi huku wawe na kazi zao za kujitegemea. Na lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana waziri, lakini pia nipongeze na jeshi. Niliwahi kuchangia hapa nikazungumza swala la Mererani kwamba kulikuwa na upekuaji ambao haukuwa mzuri, lakini nikupongeze sana waziri, lakini na jeshi pia, kwa sababu ule upekuaji tena haupo, umerudi upekuaji wa kawaida. Na hii ndio maana kila siku mimi nasema nidhamu ya jeshi ni kubwa sana, na ninadhani kuna watu walituelewa vibaya, lakini nadhani nyinyi mlivyoenda kuchunguza mliona hiki kitu kinafaa, na sasa mmeondoa na mnakagua vizuri na watu hawana kelele tena na kudhalilisha jeshi letu ambalo sisi tunaliheshimu. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, nilitoa mapendekezo. Mimi nashughulika na mambo ya madini. Kwenye taaluma ya assessment ile wanayofanya pale, niliomba, mimi naamini sana jeshi, hebu chukueni vijana 100 tu mwapeleke wakasome, hawamalizi miezi 6, warudi wapewe hizo hizo nafasi. Hawa waliopo bado tunapigwa na wanajeshi wako pale pale, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo nilitoa ushauri, kama utaufanyia kazi nadhani baadaye utakuja kuona mafanikio, kwa sababu mimi binafsi nina imani kubwa sana na jeshi. Lakini Mheshimiwa Spika, ninatoa ushauri na ninatoa ushauri kwa upole sana Mheshimiwa Spika.
Mimi kama ninavyosema naliheshimu sana jeshi la wananchi, lakini Mheshimiwa Spika, sijui ni kwa nini wanajeshi wetu tumewaweka kama tumewasahau kidogo kwenye swala la makazi. Najua serikali inajitahidi kujenga, lakini mkarabati na za zamani. Hebu jaribuni kupita tu, mimi nachukua mfano mmoja. Nendeni, pengine wenzetu hawa wanajeshi hawana watu wa kuwasemea humu ndani. Ukipita Mwenge pale unamwona mwanajeshi ametoka amevaa smart anang'aa, angalia nyumba anayotoka. Nenda Mwanza, nenda kila sehemu. Jamani, hata kukarabati tu kupiga rangi kweli, Mheshimiwa Waziri, hata wewe mwenyewe ungeishi hiyo nyumba, halafu unatoka nje unavaa V8, unaendesha V8. Hii sio sawa. Kama jeshi letu linasifika kimataifa, hata Wachina wazungu wakija waone mwanajeshi anatoka kwenye nyumba nzuri. Tuna magorofa, tuna majengo mazuri, kupaka tu rangi. Mheshimiwa Waziri, mimi kwenye shilingi kuhusiana na uchafu, kwa kweli, kwanza mimi niko jirani nao pale Mwenge, sitakubaliana nalo kabisa kama hutakuja na maelezo mazuri. Ningependa uje na maelezo mazuri. Kwa Mheshimiwa Spika, mimi niliona nichangie tu kwa ufupi hayo, kwa sababu jeshi letu linafanya kazi nzuri na mimi nalipenda. Nitaka nimshauri waziri kwa hayo machache na kushukuru sana.
Asante sana waheshimiwa wabunge, kuna kelele fulani hivi inasikika. Kila mtu aangalie mic yake ili zote ziwe hazina cha kuzungumza. Lakini nilishapata kuzungumza kuhusu elimu ya darasa la saba namna tunavyoizungumzia humu ndani. Sina hakika na shule ambazo serikali imejitahidi kila kata ipate shule ya sekondari. Na sisi wabunge kila siku tunauliza maswali kwa zile kata ambazo hazina shule za sekondari. Watoto wetu tunatamani wasome. Watoto wetu tunatamani wasome, na sisi wabunge lazima tutume ujumbe wa namna hiyo. Tukitaka kuonesha kana kwamba mtoto akikomea mahali fulani ni sawa, hao ni wachache sana. Ni wachache sana ambao wanaweza kukomea mahali alafu mambo yakaenda vizuri. Tusisitize watoto wetu wasome. Hoja yake Mheshimiwa Waziri atakuja kujibu, lakini nimeona niiweke hivyo vizuri kwa sababu kuna muda tunatuma ujumbe huko nje, alafu watoto wetu wenyewe wanaanza kutuambia sasa, mbona mnataka tusome tena bungeni, mmesema darasa la saba ndio wanaofanya vizuri, ndio wanaofanikiwa. Kwa hiyo tuwe tunatuma ujumbe mzuri huko, kwa sababu sisi wabunge wenyewe tunaonyesha mfano mzuri, watoto wetu wanasoma, wako shuleni. Na wale tunaowawakilisha humu ndani pia tunatamani wapeleke watoto wao shule. Na sheria zetu ziko wazi kabisa tulizozitunga humu ndani. Na ndio maana tunazungumza sana kuhusu mtoto wa kike asikatizwe masomo. Kwa nini? Kwa sababu tunajua lile darasa atakaloishia halimtoshi. Kwa hiyo ujumbe huo unaenda vizuri. Tunatamani watoto wetu wasome kwa ngazi yoyote watakayofika, lakini wasome.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.